Ni toba inakuleta karibu na Mungu.
Hallelujah.
Toba pekee ndio inaweza ikakurejesha, ikakuleta karibu na Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kumbuka jambo hili. Yamkini umesikia mengi, yamkini umeongea mengi, lakini nataka jambo hili ulidake kisawasawa. Dhambi inakupeleka mbali na Mungu, lakini toba inakuweka karibu na Mungu. Biblia inasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, ili zije nyakati za kuburudishwa za kuwako kwake Mwokozi. Yaani ziko nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Mwokozi. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa. Toba inakurejesha karibu na Mungu, itakufanya usamehewe dhambi zako. Unasamehewa dhambi sio kwa sababu ya ulivyo, ni kwa neema tunasamehewa. Sijaokolewa kwa sababu ni kabila fulani, sijaokolewa kwa sababu ni dini fulani. Ni neema ya Mungu ambayo imeniokoa, na Yesu akanisamehe dhambi zangu bure. Kwa neema yake tunasamehewa. Haleluya!
Amen.
Ninapoelekea kumaliza, hapo ambapo upo, sikiliza nikwambie, mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Ndivyo Biblia ambavyo inaeleza. Wakati wa Nuhu alipoigharikisha, Bwana akasema hatarudia tena kuigharikisha dunia kwa maji, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Natamani wewe jioni ya leo usiwe mmojawapo wa hao ambao wamewekewa akiba kwa moto. Upande kutoka katika mateso ya jehanamu, upokee uzima jioni ya leo, umpokee Yesu jioni ya leo, umkaribishe Yesu ndani ya moyo wako, ayatawale maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwivi haji ila kuua, kuharibu na kuchinja. Hiyo ndiyo misheni yake. Bali Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na utele. Misheni ya Yesu kwenye maisha yako ni uzima, ni uzima.